Habari, leo tukaongelea jinsi ya kuongeza client katika INVOISCO. Unaweza ukatumia browser au ukatumia window app. Kwa hapa nitaenda kutumia window app. Kwa nitaenda nitafungua app yangu ya INVOISCO. Utakuwa umesha login, baada ya mimi nimesha login hapa. Kwa hiyo utaenda kwenye upande wa juu kushoto, utabonyeza add client. Yaani utaanza kuweka taarifa za client. Let's say tuseme client yetu anaitwa Shadrack, surname yake tumuite Mwesa, kampuni yake tuite GuavaXP Technologies, kampuni au biashara. System language itaacha hiyo hiyo Kiingereza. Then tunabonyeza next. Main contact person, na mtu ambaye ataweza kuwa contact wakati wa invoice. Tumuite Shadrack, tuweke namba yake ya simu, tuweke kwa namba yake. Email address yake. Kumbuka taarifa hizi sio kwa kila client anazo, kwa unaweza kuona mahitaji yako. Kama ana website, website yake hapo, mtaa anaotokea, alipo, wilaya, mkoa, postal code kama anayo vile vile, kisha unabonyeza next. Kisha unaweka VAT au tax ID kama client wako anazo, kisha unabonyeza save. Baada ya kubonyeza save, utaona profile ya mteja wako inatokea hapa ikiwa na taarifa zako zote, taarifa zake zote. Unaweza ukatengeneza option za quotation, invoice zake, ya payment kama zote zinatokea pale, au unaweza kuangalia idadi ya wateja wako kubonyeza client, view client, then utamuona client wako ametokea sehemu hii. Unaona? Asante, na hiyo ni hatua ya mwanzo kabisa.